Inataka mtu unajua kutoa makucha, si ndio? Hii kitu inataka mwanaume kamili. Huyu Kasongo hapana mchezo, anataka chuma ya zamani, na chuma ni Riggy G. Nisukume Kasongo? Nimsukume? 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 Wewe Kasongo, wewe! Wewe Kasongo! Wacha nione watu ya UDA ya Kasongo. Hakuna hata mtu mmoja.
William Ruto unapendwa, Rais unapendwa, Waluhya wanakupenda, Wetangula anakupenda, na Mwamba anakupendwa. Ruto kende nende were, Rais utembee naye, Rais ndiye nani?
Ruto.
Rais ndiye nani?
Ruto.
Ruto owe, owe, owe.
Ruto.
Rais owe, owe, owe.
Ruto.
Ruto unapendwa, wakina mama wanakupenda, Vijana wanakupenda.
Twende.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mwana wanyola, owe wanyola, O mwana wanyola, owe wanyola.
Omuseja. Omuseja.
Karibu sana mpenzi mtazamaji. Leo tunaangazia fahali wawili, Gachagua na Ruto. Kwa ground ni kubaya, kwa ground ni kubaya zaidi. Umaarufu wa Rais Ruto unaendelea kudidimia na umaarufu wa Gachagua unaendelea kuongezeka. Tunachambua ni kwa nini na Ruto atafaulu na ni mistake gani ambayo Rais Ruto alifanya. Kindiki anatetemesha. Hiyo ni swali ambayo kila mtu anajiuliza. Kwa ground ni kubaya. Karibu sana kwenye Washy TV, na kama huja subscribe, ningependa kuomba support yako. Subscribe pale YouTube, search Washy TV pale YouTube, Washy TV Kenya ama Washy TV ama Washy TV Kenya pale YouTube, subscribe. Kama huja subscribe, hebu subscribe. Asante sana. Na kama umesubscribe, asante sana, tunashukuru sana, maana ukisubscribe utakuwa wa kwanza kupata habari zinapofanyika. Tunaangazia Gachagua na Rais Ruto. Kama kuna mistake Rais Ruto alifanya ni kuimpeach Gachagua, ni kumtoa uongozini, ni kumtoa kwenye serikali. Saizi Gachagua anatetemesha na anachukulia hiyo advantage ya hustler, ameibadilisha tu kidogo. So badala ya hustler, sorry, ulimi unateleza, ni kawaida, ni kawaida. So badala ya kusema hustler, sai anasema sikiza ground. Na kweli ukienda kwa ground ni kubaya. Example nzuri ama mfano mzuri ni pale Meru. Meru kulikuwa kubaya. Ukiangalia ground kulikuwa kubaya, ambapo kulikuwa na rallies mbili. Pale Meru kulikuwa na mikutano miwili tofauti, na ukisikiza upande wa Gachagua na ukilinganisha na upande wa Rais Ruto na timu yake, kweli mambo imechemka, imechemka kabisa. Na hiyo inatuleta kwa hii topic ambayo ni mistake kubwa ambayo Rais Ruto alifanya kumfuta kazi Gachagua. Kama kuna wakati Rais Ruto ako na stress kubwa ni saizi, stress kubwa kabisa, maana popote mkutano wa Rais Ruto unaenda unapokea upinzani. Na Gachagua ni mjanja, ako smart sana because ameungana na opposition wengine na wote wako kitu kimoja. Na Ruto maombi yake ni wasambaratike ama wakosane, hapo atapenya katikati.
Lakini Gachagua ako smart. Hebu tazama video hii.
Mimi niko pale nataka kiti ya rais. Kalonzo ako pale anataka kuwa rais. Matiang'i yako pale anataka kuwa rais. Martha Karua anataka kuwa rais. Wamalwa anataka kuwa rais, na ni sawa. Tutaendelea kutafuta umaarufu wa urais. Lakini pale mwisho tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo.
Mambo ambayo yanatawala kwa mikutano ya Gachagua ni one term. Sikiza ground. Ruto must go. Kasongo. Kufinish Komalo na kadhalika. Pia anatumia weakness ya serikali ambayo ni mipango ama project ambazo wameanzisha na wanazidi kuanzisha na zingine wanazidi kuzifungua. Mfano, SHA inafanya kazi? Ni swali. Mambo ya affordable housing, mambo ya nyumba inafanya kazi? Mambo ya pesa ya uzee inafanya kazi? Mambo ya Gen Z. Hayo ndio maneno Gachagua anachukulia advantage kwa ground. Na kwa kweli watu wanaendelea kumwamini, watu wanaendelea kumsikiza. Hapo ndipo tunasema umaarufu wa Ruto unaelekea ukididimia na wa Gachagua unaendelea ukipanda. Hayo ni maoni yangu, pia wewe una maoni yako. Ukisikiza wachanganuzi wa siasa wanaeleza kwamba mambo inazidi kibadilika kila kuchao. Gachagua anaendelea kutetemesha nchi. Mahali popote Gachagua anaenda anapokelewa. Mahali popote Ruto na kikosi chake wanaenda wakikataliwa. Mfano, angalia video hii.
Niende nikatafuta makazins. Mtachunga nyumbani. Hi bros. Hi bros. Hi sis. Hi sis. I love you people. My brothers and sisters, I love you. Niende nitafute makuzo. Niunganishe mlima na Wakenya wengine. Tutafute serikali pamoja. And lastly, let me give you one promise. Watu wetu wa Meru. Mimi niko pale nataka kiti ya rais. Kalonzo ako pale anataka kuwa rais. Matiang'i yako pale anataka kuwa rais. Martha Karua anataka kuwa rais. Wamalwa anataka kuwa rais, na ni sawa. Tutaendelea kutafuta umaarufu wa urais. Lakini pale mwisho tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo.
Pale Meru, Rais Ruto na timu yake na Kindiki walikataliwa. Imekuwa mfano mbaya, but inaonyesha jinsi siasa inaendelea kupanda. Now, Gachagua anatumia mbinu gani? Mahali popote penye Ruto anaenda, anaweka mkutano pale na anaenda kuharibu, anaenda kutetemesha, anaenda kukoroga. Mfano ni Meru. Hebu tazama.
Najua mimi lazima niambie nyinyi watu ya nyumbani. Kasongo tulikosania mambo tatu. Na ni mzuri niseme nikiwa hapa nyumbani. Niseme ya kwanza, alipoamua kuua vijana ya Gen Z. Mimi nikamwambia afadhali hiyo kazi ikae. Mimi William Ruto siwezi unga wewe mkono kuua watoto, kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi ni bwana ya pasta. Mimi nikasema afadhali hiyo kazi ikae. Namba 2, tulikosana na Kasongo kwa sababu ya kufuta watoto wetu kazi hapa Mlimani. Akafukuza Javed Kome, akitaka kufukuza Martha Koome nikamkataza. Akafuta watu wetu kwa KRA, akafuta kwa polisi, ma OCS, ma OCPD, hata askari yangu nilikuwa naye wa Meru ananiambia nitoe. Nikamwambia akwende. Nikamwambia afanye nini? Mambo ya tatu tulikosania na huyu Kasongo ni kutaka kugawanya mlima ati Mount Kenya East and West ndio atukalie vile Moi alitukalia miaka 24. Si ndio? Sisi tutakuwa wajinga.
Tutakuwa watu ya mlima, watu wangu wa Meru, tutakuwa wajinga. Tangu zamani nyungu yetu ndio ive. Iko na mawe ngapi? Iko na mawe ngapi? Moja ya Mkikuyu, ya Muembu na Mume. Tumeongeza ya ile ya Mkamba. Eh? Si ni makazi ni wetu. Nilienda kutafuta makazi. Nilifanya mzuri. Makuzo. Nilifanya mzuri. Mimi nilienda kutafuta makazi. Nikaenda pale Ukambani, nimetengeneza urafiki na makuzo wetu. Nimetoka hapo nikaenda Pwani, nikatengeneza marafiki wetu wa Mijikenda. Wiki inayokuja ninaenda kwa Wakisii kutafuta makuzo wetu. Eh? Si ndio? Nikitoka nikipatana na makazi ni wetu, niwasalimie. Nisalimie makuzo. Nikitoka kwa Wakisii nitaenda mpaka kwa Mulembe. Iko makazi ni wetu wako huko. Nikiwa jiani iko makazi ni wengine wanaitwa Wamasai. Mngetaka niunganishe makazi ni wote? Mumenipatia ruhusa? Mumenipatia ruhusa?
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Ground ni kubaya, mambo yanazidi kuchemuka. Na je, ikifika 2027 itakuwa aje? Raundi hii itakuwa moto. Tension inaendelea kupanda, mambo yanaendelea kubadilika, wimbo unaanza kuchatwa, watu wanaimba wimbo one term, one term, one term na nyimbo zingine. Ruto kama kuna kitu ali make mistake ni kuimpeach Gachagua. Solution ni jinsi nimesema. I think una maoni yako, hebu tuma maoni yako pale comment, tuandikie maoni yako ni yapi. Ruto afanye aje? Ama hii serikali ifanye aje? Najua kuna mambo mingi yanatokea, mauaji, mambo mingi yanatokea, lakini solution ni gani? Hebu tutumie maoni yako kwa comment. Nadhani Rais Ruto atapata ushauri na atakuwa na wakati mwema. Mistake ya pili ambayo Ruto amefanya ni kukuwa na advisors wabaya. Advisors ambayo hawamwambii ukweli. Ukiweka marafiki karibu kwako, ukiweka marafiki wa kuzingire, watakupotosha. Rais Ruto alifanya mistake kwa kuweka marafiki karibu naye ambao wanampotosha. Kitu ya kwanza, afurushi advisors. Now, Rais Ruto ana majibu gani? Afanye aje? Rais Ruto ana option mbili. Ya kwanza, amnyamazishe Gachagua kwa kutumia powers zake, amshike, amweke ndani, lakini hiyo ni hatari, nchi itachemuka, mambo itaharibika, jinsi watalipuka. Option ya pili ni Rais Ruto amrudishe uongozini Gachagua, naye Kindiki awekwe awe prime minister, Gachagua awe vice president na Kindiki awe prime minister. Hiyo ni kizungumkuti.
Owe Ruto. Raisi owe, owe, owe. Ruto. Ruto unapendwa, wakina mama wanakupenda, twende, vijana wanakupenda. Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Na wakati hii I cannot make a mistake. Unajua mimi nimekuja kuona Uhuru Kenyatta, kama ningeketi chini na yeye hatungekuwa kwa hii shimo. Si ni kweli? Kwa sababu naona Uhuru aliona tulikuwa na fisi wawili. Fisi wangapi? Akaona fisi moja hana meno na mwingine ako na meno. Uhuru akaona yule fisi hana meno hawezi kula sisi na kutumaliza siku moja. Sisi tukaangukia ujinga, tukatafuta ile fisi iko na meno. Imetukula haitatukula? Imetumaliza haitujamaliza?
Sasa lazima turekebi. Tafadhali vijana wetu, please, I plead with you. Msichukue shilingi 500 uumize mama yako, uumize ndugu yako, uumize dada yako. Hiyo ni ujinga. Wewe chukua hiyo pesa uzime simu, hakuna mtu anadai wewe.
Rais Ruto halali. Rais Ruto ana stress. Saizi wandani wake, wanachama wake, wabunge hawana sauti kwa ground. Wameogopa. Hata hawana sauti, wamekataliwa. So long as uko mrengo wa Rais Ruto hauna sauti kwa ground. Hebu tazama video hii ya Seneta Boni Khalwale akiongea kule Kakamega.
Maskini wa Kenya, sikia. Saa hii nasikia kelele mingi. Hata jana usiku hatukulala Shikalagala National Polytechnic. Watoto walikuwa wanaimba kwamba hawataki, hawataki, serikali ni mbaya. Nimekuwa bullfighting asubuhi, watoto wanaimba wanasema serikali ni mbaya. I want to tell President William Ruto, President, usipowachana na wale watu ambao wanakuambia maneno ambayo sio ya wananchi, wewe kibarua itakuwa ngumu. Wewe President, mimi ndio nilikuleta hapa, wenye walikubali ndio hawa. President, kama ungekuwa unanisikiza mimi, ningekuwa tayari nimekupatia habari yenye hawa watakufurahia sana. Your Excellency, ninakukumbusha kwamba hapa kwetu hawa watu hawana neno. Wewe ukija ututengenezee malami vile umeanza kutengeneza kule kwa Wajaluo, hawa watu watanisikiza, hawatakuwa na shida na wewe. Mr. President, Bwatoto, I'm not able to lie, I'm a doctor of medicine. Ninakuambia shida ya hawa watu wenye wanapitia katika mahospitali, nasikia kila mtu anasema SHA SHIF. The problem of these people sio SHA SHIF ama NHIF. Problem ya hawa watu, Your Excellency, ni kwamba wakienda kwa hospitali hakuna daktari, hakuna nurse, hakuna dawa, hakuna kitu. So the health system has collapsed. The people cannot be happy. Your Excellency, I'm telling you my brother, maneno ya masomo, hii pesa umechukua sijui basari kwa mkono ya MCA, basari kwa mkono ya MP, basari kwa mkono ya governor, basari hata presidential basari fund iko. Hawa watu hawapati. Tunataka hii basari yote ukusanye, urudishe headquarters, masomo iwe ya bure kuanzia nursery mpaka form 4. Hawa watu hawatakuwa na shida. I don't know what is the problem. Si mliona juzi? Polisi amekeuka, sasa yeye ndio anashika watoto wetu alafu anaua. Your Excellency, hawa watu hawawezi kufurahia serikali kama askari wako ndio wanaua watoto wao. I want to appeal to members of parliament. Mimi ni mwanasiasa aliyekomaa. I know politics. Wanasiasa muachane na kutetea polisi wenye wanaua watoto. Mutuungane na nyinyi tusukume hao polisi. Yule mwenye ameua, uanze na hiyo mkubwa anaitwa Eliud Lagat, DIG. Tushike, tufunge mali yenye alikuwa anaiba, tuuze, turudishie serikali, ndio polisi warudi kuchunga maisha na mali yetu. Your Excellency, ukifanya namna hivyo there will be no problem. Nonga hata kubana biru.
Wacha nione watu ya UDA ya Kasongo. Hakuna hata mtu mmoja.
Hii ni dhihirisho kwamba kwa ground mambo sio mzuri. Letu ni sikio na jicho. Lakini bottom line, wacha tudumishe amani, mambo ya abduction yashughulikiwe na wahusika wachukuliwe hatua.
Tafadhali vijana wetu, please, I plead with you.
Msichukue shilingi 500 uumize mama yako, uumize ndugu yako, uumize dada yako. Hiyo ni ujinga. Wewe chukua hiyo pesa uzime simu, hakuna mtu anadai wewe.
Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwangi, na kama huja subscribe, tafadhali naomba tusupport kwa kusubscribe pale YouTube Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote Washy TV Kenya, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwangi.